Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
PMTV tunaendelea kuizungumza michezo, tunaendelea kuangazia namna gani ambavyo ligi kuu ya kandanda Tanzania bara inakuja kukamilika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 2:30. Namna gani ambavyo Azam FC anamkaribisha hasimu wake, mpinzani wake Young Africa hapo baadaye katika kuzitafuta alama tatu katika kuongezea zile nyama ambazo zimepungua ndani ya msimamo wa ligi kuu ya NBC 2003 2024. Nipo na mzee wa mashuka hapa tena kuzungumza wamejiandaje, lakini acha nikukumbushe kwamba PMBet wao wana jambo lao, wanakuambia utabashiri kote, lakini utofauti upo kwao. Bashiri na ushinde kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz ambapo unaweza kujishindia pesa taslim huku kila wiki kupitia promotion yao ya Yellow Sport ambapo unaweza kujishindia pikipiki yako mwenyewe pamoja na pesa zinazidi kumiminika huko. Royal Win huko ndo usiseme, nitakuja kugusia hapo baadaye, lakini tumsikilize kwanza mzee wa mashuka ana yapi ya kuniambia. Mzee wa mashuka, mambo vipi?
Naam, naam. Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Naona shuka leo limefika mahala pake ndugu yangu.
Hiyo pikipiki naitaka.
Pikipiki ya anaitaka pikipiki ya PMBet ambayo inatoka kila wiki. Bwana, watu wanachukua pikipiki. Pikipiki ni nyingi sana.
Na hamnayo vibaya mno. Nafanyaje kwanza?
Unafanyaje? Ni unaingia moja kwa moja.
Ili niweze
Unayo kwanza akaunti yako ya PMBet?
Kwa kweli sina.
Unaingia Google Chrome, una download PMBet, lakini pia unajisajili mwenyewe pale. Ukishajisajili unaweza kubashiri kupitia leaderboard yao pale. Na tutafahamu www.pmbet.co.tz ndio website kubwa zaidi ambayo inaweza kupeleka moja kwa moja katika link yao.
Na imani baada ya kumaliza hapa nitabidi nifanye hiyo kazi kwa sababu nina hamu.
Una hamu ya pikipiki? Sio pikipiki tu bwana, magari yanatoka huko, watu wanaishi kifalme hadi gari bwana.
Ujue. Wewe ndugu yangu hadi gari.
Wewe hujui kama magari yanatoka?
Au wewe ujue usinitanie ujue. Ujue mia?
500 tu. 500 inaweza kupatia gari Harrier. Unajua Harrier wewe?
Ndugu yangu mtazamaji, kama unaona sehemu ya kubeti hupaoni, hebu nenda PMBet.
Unajua tofauti ni mwingi ambao mzee Mashuka ameuelewa.
Yaani kwa sababu nikiangalia faida zilizopo, faida ni kubwa sana. Alafu sasa una ni ila kusema kwamba unalala maskini, unaamka tajiri.
Unalala maskini, unaamka na ndinga.
Unaamka tajiri.
Sawa, tulionge
Unaamka na pikipiki, unaamka na ndingo, unaamka na nilisikia kuna simu tena.
na pesa. Ni simu janja huko inatoka. Yaani utumie kiswaswadu.
Ya nini? Kwa karne hii. Alafu dakika mwisho anza kuuliza matokeo ngapi ngapi huko.
Ngapi ngapi?
Ah, wewe isha isha.
Kwa mfano leo tunaweza tukaenda moja kwa moja pale Azam FC pamoja na Young Africa, tukabashiri pale moja kwa moja na baadaye mkeka wetu katiki pale kwa pointi nyingi ambazo tutajikusanyia zinaweza kupeleka katika leaderboard ambayo baadaye unaweza ukaambiwa bwana mzee Mashuka, pikipiki ni ya kwako mwenyewe.
I say, yani nakwambia hivi mimi nikiatoka hapa nakaa pembeni pale.
Unaanza kubeti.
Nifanye kitu, nifanye jambo ili niweze kufanikisha jambo langu na mimi kesho naweza nikaamka tajiri.
Unakumbuka website lakini?
Naikumbuka vizuri kabisa. Haina shida hiyo, hainisumbui, nishaiweka kichwani. Unajua sisi watu wa Kalmani huwa tunakuwa na vitu vyetu kichwani tayari, hata kama nikisahau kina kitu kitanikumbusha.
Ndio. Azam leo hapa unampokeaje?
Azamu bwana mimi yani yeye ndo nampokea. Mimi ananipokea yeye.
Ah, ndio, anakukaribishaje basi?
Yaani kunikaribisha yeye ananikaribisha kwa majonzi. Anajua kabisa kwamba Yanga anakuja, anajua kabisa kwamba anakuja kuambulia kichapo. Yaani yeye yake ni ukwaju, yeye wake ni kingamuzi au unga au chapati, kwa sababu kiangalia kwamba wao ndo kazi wanaoifanya ya kuuza unga na chapati na vingamuzi na mambo mengine. Kwa sababu kiangalia kuna baadhi ya wachezaji walikuwa pale Azam wakapewa ukwaju wakauze maeneo tofauti tofauti, wakaona wanasumbuliwa kwamba usipouza uchezi mechi. Kwa hiyo akaamua kuvunja mkataba, akasema mimi bora niondoke.
Kumbe kavunja mkataba kwa sababu alikuwa anaomba kauze.
Kwa sababu akauza ice cream sijui wapi huko. Sasa wewe mchezaji ana kazi ya kufanya uwanjani, unampa na deli la ice cream. Sasa unafikiri anataka afanye Dube, Dube.
Nani huyo kwanza tuwekane wazi. Prince Dube.
Sasa kuna mwingine aliona kwamba ni fahari akakimbia ugali na sukari huku akaenda kuuza manani kule. Sasa leo anapewa adhabu kubwa.
Leo mnampa adhabu hapa.
Leo atapewa adhabu na uongozi wake kwamba kwa nini umeshindwa kufanya tekelezo ambayo tulikuagiza. Kwa sasa cha msingi tukitoka hapa, shika deli, kauze asubuhi urudishe pale kwa liko empty.
Nataka kuniambiaje kwamba mmemwandalia kichapo cha aina yake Azam FC siku ya leo?
Sisi ndo kawaida yetu wana Yanga, sisi hatuna timu ya kusema kwamba hii tu, yani kila tunapokutana na timu tunaiangalia tunaandaa dozi ya kwamba tunafanya kitu gani. Sisi tunachokiangalia kwanza ni pointi 3. Cha kwanza tunapoingia uwanjani tutafute kwanza goli moja la pointi 3, alafu ndo tutaanza kutafuta mengine. Baada ya hapo sasa ndo tunajua kabisa kwamba huyu tunamchapa. Tukishapiga moja ndo tunaweza kusema huyu tunamchapa ngapi.
Dar es Salaam Derby, vita ya wakongwe, vita ya wakubwa. Azam wanapokutana na Young Africa bwana, tunaonaga kuminyana ama minyano ule unaitaga wa soka unakuaga mkali sana.
Uzuri wao wenyewe wanajua kabisa, wanasema kabisa kwamba sisi tunapokutana na Yanga, sisi lazima Yanga atufunge kwa sababu wenyewe wameshatamka, washasema kwamba namba 1 Yanga, namba 2 Azam. Alafu namba 3 ndo kuna timu zinajitafuta huko. Hawajataja nani, ila wao ndo wanajua waliomaanisha ni nani. Ila kuiangalia basi sasa hivi Yanga ndo anachukua ubingwa, wao ndo wanashika nafasi ya pili. Kwa hiyo ina maana wana maana, kwa hiyo ndo maana unapokutana na Yanga lazima wao wenyewe wajue kabisa kwamba tunaenda kufungwa na Yanga. Alafu sasa kitu kinachosikia ni kitu kimoja. Wao wametuleta katika uwanja wa Benjamin Wakati wanajua kabisa tuna rekodi nayo nzuri tu.
Benjamin Mkapa.
Mara ya mwisho tunatoka hapa tulimchapa mtu goli 4.
Belouizdad.
Ukiangalia kwenye ligi mara ya mwisho tumetoka hapa tulimchapa mtu goli 5.
Simba.
Sasa si ndio tuwese si mechi ya mwisho hapa kwenye ligi tulichapa 5 kwenye ligi.
Kwa hiyo uwanja hujawatu.
Kwa ina maana kwamba uwanja huu bado ni bora kwetu. Sasa wameona wakitupeleka kuona kwenye kule tunapiga 5. Kwa hiyo sasa hakuna kitu walichokikimbia. Ila isipokuwa kwamba wanasema tu kwamba bora tutoke tunazomewa kutoka hapa mpaka Chamazi, kwa sababu watatoka nazomewa njia nzima.
Sawa, tulikuwa tunazungumza tu nani ataibuka mfungaji bora, nani atamzidi mwenzie kwa idadi ya magoli. Stephane Aziz Ki dhidi ya Faisal Salum Abdallah kutokea Azam FC. Leo wanakutana hapa dimbani, mmoja akiwa na 13 Aziz Ki, lakini Faisal anaingia akiwa na idadi ya magoli 12. Unahisi utakuwa ni mchezo wa matumaini na mchezo wa majibu zaidi, nani ataibuka kuwa mfungaji bora wa msimu?
Yaani uzuri kwamba ni Aziz Ki mwenyewe ashajua kabisa mpaka ligi inaisha nitakuwa na goli ngapi.
Goli ngapi?
Yaani Aziz Ki ashajua mwenyewe mpaka ligi inaisha atakuwa na goli ngapi. Sasa hivi ana goli ngapi?
12.
Mpaka ligi inaisha atakuwa na goli 25.
Mpaka ligi inaisha wakiwa na michezo 20 mkononi.
Atakuwa na goli 25. Sasa hivi si 20
Yes. Huu wa leo 21.
wa 21 Azam wa 20 ambazo zitakuwa zimebaki mechi 10.
Nyinyi mna wa 20.
Kwa hiyo ina maana mpaka ligi inaisha atakuwa na magoli 25.
Na Aziz Ki
Aziz Ki huyo sasa 25 mpaka ligi inaisha.
ana magoli 25. Faisal
Huyu mwingine ndo anaweza kama amebaki na hizo hizo 12, au akijitahidi akikutana na Simba ndo anaweza kaongeza idadi kidogo. Kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza aliondoka na magoli 3 peke yake kwenye mechi moja.
ya alipiga hat-trick.
Sasa mechi ya leo itakuwaje? Kwa sasa hapa inabidi sasa kujenga kisaikolojia wachezaji wao wajue kabisa kwamba Aziz Ki alitupiga 3, leo ataondoka na magoli mangapi. Kwa hiyo na alafu sasa kuna kitu kingine, Mdasili anapiga simu siku zote hazipokelewi. Leo ameamua kuwafuata nyumbani kwamba kwa nini ampokee simu zangu baada ya kufunga magoli 2 pale.
Kwa hiyo leo hapa simu itaita, leo hapa Stephane Aziz Ki atacho
Umeona eh?
simu inaita bwana.
Yaani simu inaita mpaka sasa hivi, yani haijapokelewa mpaka leo. Sasa kwa yani hapa Mdasili anaenda manyumbani kwao na kuwauliza, na huku simu inaita. Alafu akifika pale na simu inaita anasema kwa nini ampokee simu yangu? Kwa leo kitaeleweka hapa.
Ndio.
Yaani leo kitachimbika.
Mchezo wa mwisho dhidi ya Geita Gold tulimwona kocha wa Azam FC Dabo alikuja kuangalia, pengine alikuja kuangalia mchezo, lakini wengi wakasema kwamba pengine amekuja kuangalia mara mwisho mwisho Young Africa mbinu na namna ambavyo kocha Gamondi anavyojaribu kukipanga kikosi chake pindi anapokutana na wapinzani wake. Unaamini leo Dabo atakuja na dhana nyingine tofauti na ile ya Oktoba 23 hapo mwaka jana?
Uzuri kwamba kitu kimoja Yanga huwa haifuatiliwi. Ukifuatilia ndio inakuwa vizuri. Kwa sababu na ndio maana ukimwangalia Gamondi akaamua kutumia mambo mbinu mingine tofauti. Kwa sasa ukiangalia mbinu ya leo anaokuja kuitumia, watu watashangaa, watampiga mtu atasema kwamba leo unatoa utoi.
Leo natoa
Leo ni mchezo wa unatoa utoi. Kwa sasa akisema natoa ndo hapo atakapoadhibiwa kama mwenzie.
tano kweli hapa zina uhakika kuingia.
Nakwambia hivi sasa uwanja tulishashinda ngapi? Mechi 2 goli 9.
Ona kuniambia leo Azam naye mnara.
Yaani mechi 2 goli 9. Kwa hiyo ina maana leo mnalo unaweza kaendelea kuhesabu pale juu. Yaani leo kazi ipo.
Mzee wa mashuka bwana. Mchezo wa mwisho 3-2. Ilikuwa bado moja tu iwe sare.
Iwe sare. Lakini sasa kwamba alikuwa na alafu sasa kwamba aliongoza yeye.
Uliofuata ulikuwa sare. Ndio.
Aliongoza yeye, alafu alafu Aziza katia kamba, yani aliongoza goli 2, Aziza kasawa kapiga moja, akapiga la pili, kwanza ikawa 2-1 mpaka half time. Alafu baada ya kurudi watu mtu akatia 2. Kwa hiyo ina maana kwamba ni watu ambao tunawajua. Ni watu ambao tunaelewa kwamba tuingie wapi, tutoke wapi, tuwapigie wapi. Kwa hiyo ina maana sio wageni.
Ingekuwa ni timu ambayo imetoka labda nje ya Tanzania, hapo ndo tungesema kwamba ina changamoto, lakini hawa ni ushindi. Yani anza kuhesabu toka EF katufunga paka ligi inaisha, tutakuwa tuna unbeaten ngapi mpaka 2030 tutafungwa na mechi hata hii.
Wao, mimi nataka tukutane tu baadaye tuzungumze vizuri.
Hilo ndo lilikuwa jambo la msingi zaidi.
Tukutane baadaye.
Ila lakini kwamba watu wasisahau kubeti.
Sawa na
Download application ya PM Bet.
www.pmbet.co.tz.
Itakuwa ni manufaa kwao.
Shukrani bwana, huyo ni mzee wa mashuka ambaye tumeyazungumza hapa ya kimichezo zaidi, Azam FC dhidi ya Young Africa. Mimi naitwa Kaina, picha safi kabisa na kusogezea director, piga picha hatari kabisa Visan. Tutampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.